Kwa kuambukiza kati ya wagonjwa 15 mpaka 20 kwa mwaka. Hivyo ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayochangia kusababisha vifo vingi. Bado tunalo jukumu la kuwapata wagonjwa 1132 ambao bado wako katika jamii tunayoishi wakiendelea kuambukiza watu wengine.
Tunapongeza uongozi wote wa mkoa wa Ruvuma kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa toka zoezi hili lilipoanza tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025. Kazi iliyofanyika, sampuli zilizokusanywa ni kwa wagonjwa 851 na waliopatikana na kifua kikuu na kuanza matibabu ni 24, ni sawa na asilimia 2.8. Tunaamini kasi na kazi hii ya uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu itakuwa endelevu.
Na katika mkoa wa Ruvuma tuna halmashauri 8, lakini halmashauri ambazo hazijafanya vizuri ni halmashauri 7. Kwa hiyo halmashauri ambayo iliweza kufikia lengo ni halmashauri ya Madaba tu. Kama mkoa kwa mwaka tulikuwa na target ya watu 2516, lakini tuliweza kuibua watu 1278 tu, ambayo kwa asilimia ni kama asilimia 50.78. Tukaanzisha hii kampeni harakishi ili tufanye ufuatiliaji na kuibua kampeni ambayo itakuwa ni ya wiki 2.
Na ndugu zangu niwaambie, mtaji wa kwanza wa Mtanzania, wa mwanadamu, ni kuwa na afya bora. Usipokuwa na afya bora, maana yake shughuli zote za kiuchumi, shughuli zote za kijamii haziwezi kufanyika kwa ufanisi. Sisi wananchi tujitokeze kwa wingi katika kwenda kupima afya zetu.
Mimi na ujumbe kwa Wanasongea, tunaweza tukajitahidi sana kupambana na huu ugonjwa, lakini njia mojawapo inayoweza kutusaidia ni pamoja na kuwa na bima ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya yetu si wananchi wengi sana wana bima ya afya. Sasa tunauza mahindi, tunauza maharage, tunauza kahawa, lakini hatukati bima ya afya. Niwaombe wananchi wote wa wilaya ya Songea, ili uwe na afya njema, hakikisha kwamba una bima ya afya.